Ushirikishwaji wa vijana katika vita dhidi ya umasikini, uharibifu wa mazingira kunaweza kuwa njia bora ya kufikia malengo 17 ya maendeleo endelevu katika nyanja mbalimbali za maendeleo ya jamii. Jamila Omar anaarifu zaidi.
Katika kutekeleza malengo hayo 17, kundi la vijana linatajwa kuchukua nafasi muhimu kabisa katika kuhakikisha kuwa malengo hayo yanasaidia kubadilisha hali ya kiuchumi, elimu na afya katika jamii. Hii ikiwa ni pamoja na kutoa ramani ya utekelezaji wa sera za maendeleo na namna ya kutekeleza kwa miaka 15 ijayo.
Nyie ndio decision makers baada ya miaka 5 10. Kama hamtayajua haya malengo ya dunia, basi itakuwa yale ya milenia, itakuwa hakuna total ownership. Kwa hiyo sisi leo tuko hapa kutaka kuwaambia haya malengo ni nini, na nyie kama wananchi.
Jijini Arusha, katika muhadhara wa vijana zaidi ya 1000 katika chuo kikuu cha Makumira, mkuu wa programu kutoka UNDP Amon Manyama anawakumbusha vijana hao umuhimu wa wao kufanyia kazi malengo hayo ili yaweze kufikiwa kama ilivyokusudiwa.
Ukisema uchumi umekuwa kwa asilimia 7 au 10, naona jisikia kwamba kazi ile ninayofanya imechangia, kama ni kilimo, kama ni ufugaji, kama ni uvuvi, kama ni viwanda. Na ndio maana wakuu wetu wa nchi kwa sasa hivi wanaongelea Tanzania ya viwanda.
Na je, baadhi ya vijana wana lipi la kuzungumza juu ya malengo haya?
Lakini lengo mojawapo ambalo ni la muhimu sana na la msingi katika maendeleo ya Watanzania ni lengo la kuweza kuwawezesha watafiti mbalimbali kuweza kuboresha mazingira ambao watafiti hao wataweza kufanya tafiti mbalimbali kuweza kugundua changamoto mbalimbali zinazowakabili Watanzania.
Tunazungumzia kwa habari ya elimu bora, lakini utaona kuna changamoto za umaskini ambazo wananchi wanashindwa kuafodi gharama. Utaona wanachuo kadhaa wanaahirisha masomo yao kwa sababu wamekosa mikopo.
Malengo ya maendeleo endelevu yalipitishwa Septemba 25 na nchi zote 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa katika mkutano maalum wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.